Neno moja la muhimu katika kuongea kwenu na katika kufurahi kwenu, katika kula na kunywa, mkafanye mambo yote kwa utukufu wa Mungu wetu, mkafurahie wema wa Mungu na ushindi wa Mungu aliowajalia katika maisha yenu ninyi na familia zenu. Mwenende katika ukamilifu na utakatifu. Lakini neno la muhimu, mkazungumze maneno yenu katika furaha, maneno ya kuwaunganisha. Msizungumze maneno ya kuwatenganisha. Unapokuwa katika familia, lazima muangalie maneno yale yanayowaleta pamoja, sio yanayowatenganisha. Mtakapokuwa mnafurahi, mtakapokuwa mnaongea. Lakini hata katika taifa kwa ujumla, unajua wakati mwingine kama Watanzania mara kadhaa tumejisahau, tunaongea maneno ambayo yanaweza yakawa sababu ya kufarakana, sababu ya kuingia kwenye machafuko. Kuna maneno mazuri ambayo mtu unaweza ukasema, yale maneno yakawa sababu ya kuliponya taifa letu. Lakini unaweza ukaongea maneno ambayo yakawa sababu ya taifa kuingia kwenye mafarakano. Mimi ni waombe katika Pasaka yetu, tunapofurahia ushindi, kila mtu kwa nafasi yake, sisi kama Wakristo na tena kama Watanzania, tukazungumze maneno yanayolileta taifa pamoja, sio taifa kugawanyika, sio taifa kuingia kwenye machafuko. Kwa ninapoambia ninyi, nasema kwa Watanzania wote, tuepuke maneno yanayoligawa taifa, tuepuke maneno yanayoongeza chuki na uhasama miongoni mwetu. Badala ya chuki kupungua, chuki zinaongezwa kwa sababu ya maneno. Kwa niwatakie baraka za Mungu, na Mungu akawe pamoja nanyi, na ninyi wenyewe mkawa wajumbe wa amani popote mnapokuwepo, kwenye biashara, kwenye kazi na shughuli zote mnazozifanya, muwe wajumbe wa amani. Awezaye kuwalinda na kuwatunza msijikwae, na kuwasimamisha mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Mwenyezi pasipo mawaa, muhifadhiwe muwe salama hata wakati wa kuja kwake Bwana. Kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Ninayajua yangu malengo ni mema, siyo mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo, nawapenda.